Kuwa makabiliano makubwa yameshuhudiwa eneo la Kibumba, kiasi ya kilomita 20 kaskazini mwa mji wa kimkakati wa Goma. Vyanzo vingine vimesema waasi wa M23 wameonekana pia ndani ya mbuga ya wanyama wa Virunga ambayo mara kwa mara imekuwa ngome ya maficho kwa makundi ya waasi mashariki mwa Kongo. Mapigano hayo yametokea wakati mpatanishi wa mzozo wa Kongo, rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta, akiwa ziarani mjini Kinshasa kuongoza mazungumzo ya amani yaliyofunguliwa kwa mito ya kutaka makundi ya waasi kuweka chini silaha. Tehran. Iran imekosoa vikali hii leo vikwazo vipya vilivyotangazwa na Umoja wa Ulaya vinavyowalenga maafisa wake wanaolaumiwa kwa ukandamizaji katika wimbi la maandamano ya umma linaloikumba dola hiyo ya Uajemi. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Iran, Nasser Kanaani, ameulaani Umoja wa Ulaya kwa kutegemea vikwazo kuiadhibu nchi hiyo na ameapa kwamba Tehran itajibu kile amekitaja kwa matendo yasiyo na manufaa ya viongozi wa Brussels. Hapo jana Jumatatu, Umoja wa Ulaya ulitangaza vikwazo ziada dhidi ya Iran kama jibu kwa ukandamizaji unaofanywa kwenye maandamano yaliyochochewa na kifo cha binti wa Kiiran Mahsa Amini chini ya mikono ya maafisa wa usalama. Vikwazo hivyo vimezilenga taasisi tatu za Iran pamoja na marufuku ya kupatiwa viza kwa maafisa 29 wa nchi hiyo ikiwemo waziri wake wa mambo ya ndani. Washington. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump anatarajiwa leo kuzindua kampeni yake ya kuwania kiti cha urais kwa mara ya tatu katika wakati anakabiliwa na ukosoaji baada ya chama chake cha Republican kupata matokeo mabaya ya uchaguzi wa hivi karibuni. Tangazo hilo anatarajiwa kulitoa mnamo alasiri kwa saa za Marekani baada ya hapo jana kutoa ishara ya kufanya hivyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth, akisema leo itakuwa moja ya siku muhimu katika historia ya taifa hilo. Trump alitumai angeweza kutumia mafanikio ya chama chake katika uchaguzi wa katikati ya muhula uliofanyika wiki iliyopita, lakini matokeo ya uchaguzi huo